Makamu wa pili wa Rais Zanzibar Hemed Suleiman Abdallah amemwagiza mkurugenzi wa shirika la bandari Zanzibar kuchukua hatua za haraka katika kutatua changamoto za wafanyakazi wa shirika hilo ili kuendana na kasi ya awamu ya 8. Amesema hayo wakati akizungumza na wafanyakazi na viongozi wa shirika hilo huko katika ukumbi wa shirika la bandari Malindi visiwani Zanzibar. Amesema kutokana na changamoto zilizopo katika utendaji kwa wafanyakazi wa ngazi ya chini, ni dhahiri kuwa kuna baadhi ya viongozi wa shirika hilo ndio chanzo cha kuwepo kwa changamoto hizo. Aidha, amemwagiza mkurugenzi wa shirika hilo kuhakikisha anazitatua kwa haraka na kutafuta watu wanaoendana na kazi pamoja na kujali maslahi ya wafanyakazi na serikali kwa ujumla.
Nalisema hili na natoa muda mpaka tukifika tarehe 30 Januari, mkurugenzi, tuwe tumepata ripoti ya taarifa ya bandari vizuri hapa, nini kinaendelea, changamoto gani tumezimaliza katika hizi ambazo tumezungumza, changamoto ipi bado ipo na kwa nini ipo, lakini kwa nini watu ambao wametajwa na wametajwa vibaya bado wanaendelea kuwepo. Usimuonee mtu. Nimesema fuatilia. Usimuonee mtu, hatutaki aonewe mtu. Lakini tukigundua kama yeye ndiyo tatizo, mkurugenzi hata kama ana elimu kiasi gani, tafuta mtu mwingine ambaye ataendana na hali na maslahi ya wafanyakazi wetu.
Halikadhalika, makamu amewataka wafanyakazi wa shirika hilo kubadili utendaji wao wa kazi kwa kufanya kazi kwa uweledi, ufanisi na kuachana suala la ubadhirifu katika kazi zao.
Lakini ninachokisema, wafanyakazi wa bandari badilikeni. Muda huu umebadilika. Fedha zetu ziheshimuni. Fedha zetu ziheshimuni. Nakwambieni tena, fedha zetu mziheshimu. Kinai kwenye nafsi yako, utakachokipata haki yako tumia. Single cent yetu sisi ukitumia, tukikugundua tutakufa na wewe.
Nao wafanyakazi wa shirika hilo walikuwa na haya ya kusema.
Tunaipigania fedha sasa hivi, fedha. Hata mkurugenzi wetu mkuu katubana kweli kwenye fedha sasa hivi. Fedha za vibarua zimekuwa zinakwenda muda mpaka tunachoka hizi akili, mpaka tunaambua wezi. Huu wizi tulionao kwa sababu ya ucheleweshaji wa hizi pesa, kwa sababu sisi ni maskini.
Na hao wanokuja kusema uko juu si hatufanyi kazi. Wafanyakazi tunafanya kazi wadogo, walikuwa hawafanyi kazi viongozi wetu wakubwa. Na hawafanyi kazi kwa vipi? Wadogo sisi tunasokotwa haki zetu. Haki tunasokotwa. Mie huwezi kunituma masaa 16, usinilipe overtime, usinilipe kipande. Sheria gani inazungumza mtu umtume masaa 16? Ukesha wewe usimpe posho, ukesha wewe usimpe overtime. Na rais anakwambia siku zote anozalisha akipitikia muda wake apewe mafao yake.
Lakini kuna ngazi na ngazi na ngazi mpaka ukifika cheo anatakiwa mtu alipwe mshahara kutokana na cheo chake. Mimi silipwi mshahara kutokana na cheo changu. Mimi naitwa chief foreman. Sasa chief foreman, katibu mkuu anatambua hivyo vyeo. Sijui ni mtu wangapi kwa hapa operation, lakini mshahara ninaolipwa mdogo mno sana. Na sijui kwa sababu ya elimu, lakini mimi tangu nilipokuja mwaka 80 sijawahi kumuona mtu ana digrii ya ukuli.
Na mkurugenzi shamwambia bodi yetu sio bodi ya bandari, sio hapa.
Feibali, Zenj TV Online.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.